Harmonize ameachia video ya wimbo wake ambao unaitwa Teacher. Utakumbuka ni wimbo ambao ulitoka siku kadhaa zilizopita na alifanya kitu kinaitwa double release, kwa maana ya kuachia ngoma mbili, Teacher lakini pia remix ya Kilofeshe. Sasa video imetoka na kidogo imekuwa na shida naweza kusema, kwa sababu kama unafuatilia video hii views ni kama wame stuck, kama wameganda. Mpaka mara ya mwisho naangalia walikuwa wamefika views kama 7,000 hivi, lakini kinachoongezeka ni comments na likes zipo kama kawaida. So inaonekana pengine kuna shida kidogo, ama tu ni YouTube wenyewe wanajaribu kufanya mambo yao, na baada ya hapo wataamua kuziruhusu hizo views.
Ndio.
Sasa kabla tujaendelea na kuhusu video, Harmonize ameandika hii kwenye page yake ya Instagram kupitia Insta story baada sasa ya views kuganda. Amecheka kwanza alafu akaandika God is good. Imefika wakati Konde Boy akiachia ngoma hadi YouTube yenyewe inashangaa hiki ni nini, hadi ina stuck kuhesabu. Let's see kinatokea nini, maana sijawahi ona. Akaweka vimoji kama anatoa macho hivi. So anasema kwamba imefika muda kwamba yeye akiachia ngoma YouTube yenyewe inaganda. Inajiuliza hiki nini? Yaani kama kuna mvua kubwa sana ya watu ambao wanashambulia kazi zake. Ndio maana kwa hiki ambacho anaandika ni kama kubrag tu kwamba YouTube inafika muda ina stuck. Ndio hicho ambacho kimetokea kwenye wimbo wake huu wa Teacher, kwa maana ya video views zimeganda, kinachoongezeka hapo ni likes pamoja na comments peke yake.
Yeah, sio jambo jipya na hiyo inakuwepogo pia. Kama unakumbuka pia hata hapa kuna baadhi ya kazi ukiziweka unakuta kuna baadhi ya watazamaji kama vile wanakuwa na wanafichwa sehemu hivi, ila baada ya muda wanakuwa wanaachiwa.
Yeah.
Ila kwa hii mzee imekuwa ni mpya zaidi kwa sababu
Umesema hivyo kweli vizuri kabisa, kwa sababu sio wenyewe kuna story huwa tunaweka inatokea hivyo.
Yeah.
Unakuta nadhani wana SNS kama wanafuatilia vizuri sana watakumbuka hicho kitu. Zinaongezeka comments tuna likes, ila views hazionekani.
Yeah.
Muda mwingine inasoma mpaka zero, unakuta labda kwa muda wa lisali moja, lakini baada ya hapo zinakuja kuonekana zote.
Yeah.
So hakuna view yoyote ile ambayo itapotea, kwa maana ya kwamba kama mtu ulitazama basi zote zitarudi na itaendelea kama kawaida.
Yeah, zinarudi.
Kama ilikuwa na spidi kubwa itaonyesha, kama ilikuwa ni spidi ya kawaida itaonekana pia.
Yeah.
Kwa hiyo ni mambo ambayo huwa yanatokea YouTube, hitilafu za kawaida sana. So Harmonize ameamua kuandika hivyo. Turudi kwenye video. Ni video kali ambayo imeongozwa na Ivan.
Sana. Sana sana.
Kuna vingi sana ambavyo tumeviona humu kwenye video. Kwanza Harmonize mwenyewe anaweza kusema ameamua kubadilisha mazingira ambayo yametumika humu ndani. Ni mazingira fulani ya maeneo ya wafugaji sana. Naona kuna ng'ombe nini, kuna watu kama jamii ya ndugu zetu wa Kimasai wameonekana hapo.
Itakuwa Manyara hii.
Sijui ni mkoa gani, Manyara nadhani.
Inawezekana kwa Masai huko au Dodoma, lakini nahisi ni kwa Masai.
Yeah. Maybe, yeah. Asilimia kubwa ya video hii imefanyika huko. Kwa hiyo ni kucheza zaidi, lakini pia Harmonize mwenyewe namna ambavyo amejaribu kuonyesha mambo yake. Unafahamu tena kama umesikiliza audio kuna vingi sana ambavyo ameviongea, pengine watu walitegemea kumuona anavionyesha kwenye video, lakini imekuwa tofauti, na badala yake kuna style fulani ambayo ameitumia humu ndani kutaka watu wacheze sana.
Yeah.
Nimeona kuna dancers wa aina kadhaa, kuna aina moja wamevaa kama vitenge hivi, wamama watu wazima hivi, umeua sana.
Kama wamama wameua sana wale.
Yeah, kuna wengine wamevaa vinguo visketi vifupi na nini, wameshine pia kama wanafunzi fulani hivi.
Wanafunzi wale.
Kwa hiyo yes, Mangongoti pia umesema ni vitu ambavyo vimeonekana kwenye video hii.
Yeah, na magongoti wale. Na unaonaje mzee mwili wa Konde? Six pack zimepotea. Mchizi nyama zimejaa nyingi sana, kanenepa.
Konde amekuwa kipande cha mtu sasa hivi, amenenepa sana. Sijui mazoezi kidogo amepumzika ama anafanya mazoezi ambayo yanazidi kumuongeza unene, kwa sababu ukimwangalia ni mwili ambao umejengeka lakini umetanuka, umekuwa mnene, au sio?
Kanenepa sana yani kitambi kweli kweli yani. Yeah. Na ambacho mimi nimependa ni kuhusu Harmonize. Unajua nilichogundua kuna waongozaji wengi wa video wanafanya poa sana. Ivan amekuwa akifanya vizuri sana. Na tumezoea Harmonize akipiga kazi na Chris, lakini akaona ampe nafasi hii Ivan kutengeneza video yake. Angalia jinsi ilivyokuwa ina ladha tofauti kwa sababu Ivan yupo na tachi zake, Chris yupo na tachi zake. Kwa hiyo unapobadilisha mtu mwingine hata mtazamaji anapata kitu kipya sana. Kwa hiyo kiukweli video hii kwa asilimia kubwa imetendea haki, kuanzia audio ni kali, lakini pia ilitakiwa watu wacheze. Lakini sio tu kucheza, lazima hata wale dancers wenyewe wawe na utofauti muonekano.
Yeah.
Humo ndani unaona wale magongoti, wale wadada ambao kama wamama wa vitenge, wale wanafunzi. Kwa hiyo kiukweli imekaa, ukiangalia inakuvutia sana. Kwa hiyo niwapongeze Harmonize kwa kazi ambayo ameifanya.
Vitu vichache ambavyo mimi binafsi huwa vinanivutia kwenye video, vitu vichache. Huwa napenda story ya video, lakini kama video haina story basi iwe na Matukio tukio vingi sana ambavyo vitafanya pengine nione kimetokea hiki, kimetokea hiki, kimetokea hiki.
Kufurahisha,
Kwa hiyo mwisho wa siku nimalize video nitamani tena kurudia kutazama kwa sababu maybe kuna vitu ambavyo sikuvienjoy vizuri.
Yeah.
Hapo ndo utamu wa video kwangu mimi unavyokuja, kwa sababu mtu akiamua kutengeneza kitu kama hicho kinakufanya macho yako yachangamke sana kuona vitu vingi vingi, lakini story pia kama ambavyo nimesema. Lakini kwenye video hii haina story, ila ina hayo matukio tu, matukio tudogo tudogo twingi sana ambacho pengine tutakufanya uenjoy sana kuangalia, unaitazama mpaka mwisho, unairudia tena na nini.
Yeah.
Kwa hiyo ni video fulani nzuri sana, na kitu ambacho Harmonize naweza kusema amefanikiwa ni namna ya kuamini directors tofauti tofauti, na wote wamekuwa wanamfanyia vitu vizuri sana.
Kweli.
Inawezekana pia hata idea zake sometimes zinachangia kupata hii product ambayo inaonekana sasa hivi, kwa maana ya video hizi kali.
Yeah.
Lakini naweza kusema ni msanii ambaye kwanza hana producer mmoja kwa maana ya audio, amekuwa akitumia vile vile producers tofauti tofauti. Leo anafanya na huyu, kesho na yule, anaweza karudia labda na mmoja mara mbili mara tatu, lakini asilimia kubwa amekuwa ni mtu wa kubadilisha sana.
Yeah.
Kitu kingine ndio hicho, directors ambao wamekuwa na direct video zake wamekuwa wanabadilika badilika. Kuna kipindi alikuwa na Elvis sana, najua atafanya naye tena, lakini sasa hivi ameamua kufanya na Ivan, au sio? Kwa hiyo ni namna ambayo amejaribu kuwa anatengeneza video kali, kwa sababu unajua siku zote unavyoshirikisha mawazo ya watu wengine, unavyotumia watu tofauti tofauti, unapata vitu vingine tofauti, test tofauti na mambo kama hayo.
Yeah, pata kitu kipya, yeah. Yeah.
So naona kabisa ni mambo ambayo yataendelea kumfanya Harmonize aendelee kuwapa mashabiki zake video na audio kali, kwa sababu tayari amekuwa ni mtu ambaye haoni tabu kutumia watu tofauti tofauti.
Mimi nafikiri hiyo ni kitu kizuri sana hata kwa wasanii wengine kufanya, kwa sababu unajua siku zote ukiwa na mtu mmoja kwenye kazi zako kwa muda mrefu, itafika wakati atakuwa hakupi kitu kipya. Kwa hiyo kwa msanii yoyote kuwa anachanganya baadhi ya waandaaji wa video, inakuwa ni kwake yeye inampa kitu kipya kila siku. Kwa hiyo kwa Harmonize pia, mimi wakati naangalia hii video sikujua kama ni Ivan, nikaambiwa jamani Ivan amefanya hiyo video. Unaona, kwa hiyo kuna watu ambao unaweza usiwafikirie kama wanafanya maajabu sana, lakini
Lakini Ivan ni noma.
nilichogundua Tanzania tuna waandaaji wengi wakali wa video, wengi sana.
Video sio big deal siku hizi, yani zinafanyika hapa Bongo kama kwa Madiba tu.
Umeona Bongo yani watu wanaua kweli kweli. Kwa hiyo mimi nafikiri wasanii wenyewe sasa keki ni kubwa, ni kujipakulia tu. Wewe wamtaka nani akufanyie kazi yako? Unaona? Kwa hiyo kwa Harmonize amekuwa ni mjanja, amegundua na ameona kabisa, unajua ukiandaa audio unakuwa unapata picha, kazi hii nimpe mtu fulani. Namuona kabisa hapa anakaa Ivan, hapa anakaa Chris, hapa anakaa Hanscana. Kwa hiyo msanii pia akiwa anaandaa kazi yake anakuwa tayari kwenye akili yake ameshakuja director ambaye pengine atamhitaji kufanya kazi. Kwa hiyo unaona kabisa hapo kamchukua, amesafiri, ameenda huko mkoani, na kiukweli video imekuwa kali sana yani, sana yani.
Yeah. Yeah, kama umeitazama tutapenda kusikia hapo chini umeonaje, lakini kama hujaitazama na unataka kuitazama ipo kwenye YouTube channel ya kwake Harmonize, so nenda huko kaiangalie. Nadhani pengine utakuwa na mengi ya kusema hapa kwenye sehemu ya comments. Nikufahamishe kwa wewe ambaye bado hujatembelea blog yetu, ipo na inafanya kazi kama kawaida. Nenda pale Google alafu andika www.sns.co.tz, moja kwa moja utaona stories zote ambazo tunaziweka huko. Lakini kama hujatufollow pia kwenye mitandao ya kijamii kwa maana ya Instagram, Twitter na Facebook, tunatumia jina moja tu la Simulizi na Sauti, na hapa YouTube kwa moja subscribe, make sure unafanya hivyo ili uendelee kupata story nyingine kama hizi kila wakati.